Leo. Bwana Yesu, tunasema asante kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu umetupa. Nina kila sababu ya kuambia Jehova asante kwa ajili ya kile ambacho Mungu umekikusudia kwa usiku wa leo kikafanyike sawasawa na makusudi ya kwako, sawasawa na Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba. Lakini kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua ni kwamba dunia au mazingira hayana tafsiri kamili ya jinsi wewe ulivyo. Dunia au mazingira hayana tafsiri kamili ya jinsi wewe ulivyo, ila Mungu. Fungua na mimi Isaya 46 mstari wa 10. Ukisoma katika Isaya 46 mstari wa 10, neno la Mungu linasema nitangazaye mwisho kabla ya mwanzo. Nitangazaye mwisho kabla ya mwanzo. Maana yake nini? Maana yake Mungu anatujua sisi, zetu haziruhusu. Kwa hiyo unakuta tumekuwa bounded na tamaduni au tumekuwa bounded na mazingira. Lakini unapokuja kwa wakati wa Mungu, tafsiri yako wewe dada au tafsiri yako wewe kaka haipo kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Mazingira yanaweza kukupa majina mengi sana. Mazingira yatakupa kwamba wewe ni wa kushindwa, wewe ni hauwezi, lakini bado unakuja kuangalia kwamba Mungu anayo tafsiri nyingine ya kwako wewe. Lakini swala linakuja, je, unaona nini? Mungu anapokuangalia wewe, maanake kuna kitu ambacho kilifanya Mungu akakuumba. Kuna kitu ambacho kilimfanya Mungu akakuumba. Lipo kusudi ambalo lilimfanya Mungu akakuumba wewe dada, lipo kusudi.
Jinsi gani watu wako wanaupenda mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya keki iliyoko mbele yetu. Tazama, ni kama ishara ya upendo wetu kwako Mungu wetu. Pia ni keki ambayo inatuweka pamoja kama wana USCF Mabibo. Tunakusihi Mungu wetu wa mbinguni uende pamoja na sisi. Tazama pia kuna vinywaji, tunakusihi Mungu kavitakase, ukavibariki tunapovitumia Bwana, vikatufae katika miili yetu, tuendelee kuwa na nguvu za kutumikia vema sasa na siku zote. Naomba na kuamini, amina. Naomba tukae. Haya, wanakata keki jamani, wanakata keki, tutawashangilia. Wakati wanaendelea, wakimaliza hapa, tutamuomba Boniface kama yupo. Boniface Kaka Wiva, utanisaidia kwenda kuwagawia wakaka. Utakaowapa kila mmoja kuambia anakupa shilingi ngapi, unanoti jina lake. Nitakudai wewe pesa. Pia kaka yangu hapo utachukua vipande vya keki vingi tu utawapelekea.